Nusura wamvunje mguu Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mwamuzi akatenda haki, ikawekwa tuta pale. Jean Charles Ahoua akaenda akafanya umafia wake pale, anafunga goli lake la pili katika ligi kuu ya NBC na mchezo mzuri. Kiujumla, mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri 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 kweli kweli, na katika siku ambayo Simba Sports Club tumecheza vizuri tangu tumeanza ligi msimu huu ni mechi ya jana. Tumekosa nafasi nyingi ambazo zikawafanya Dodoma Jiji wabaki salama kwa dakika nyingi, lakini kama kila nafasi ambayo tuliitengeneza, hebu kumbuka nafasi ya wazi ambayo alikosa Debora Fernandes Mavambo, nafasi ambayo alikosa Jean Charles Ahoua, nafasi ambayo alikosa Ateba, zote zile tungezitumia sawasawa, Dodoma Jiji tungekuwa tumemkaanga bao tatu bao nne, lakini yote kwa yote bahati ilikuwa kwao. Kwa upande wa jana tumempa bao tatu, bao moja, nyama ameondoka na alama tatu, aka tunajidai zetu.
Semaji amja.
Kupata goli la pili, kumekuwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya wadau wa michezo wakizungumza kwamba ile sio penalty, ile sio penalty. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia?
Hatuwezi kuanza kujibu, hatuwezi kufanya kazi mbili, tushinde alafu tuutetee ushindi wetu. Hatuwezi kufanya hiyo kazi. Sisi kazi yetu ni hizi, ni kushinda na kuchukua tuzo. Sasa kuanza kuzungumzia ushindi wetu, kuutetea ushindi wetu ni kazi za hao watu wengine. Sasa wao ndo wakae waanze kujadili penati sio penati, faulo sio, hiyo ni kazi yao. Sisi tumejipa kazi mbili, kushinda na kuchukua matuzo. Wengine wachukue kazi nyingine, Simba kushinda na kuanza kuchambua ule ushindi. Lakini kuutendea haki mpira wa miguu ni vema ukachambua kitu ambacho unakijua kwa afya ya mpira wa miguu. Na kwenye hapa kwenye kuchambua mpira wa miguu zipo concept mbili. Kuna mtu hajui ila anachambua, lakini kuna mwingine anafanya makusudi ili kutengeneza huruma, kutafuta huruma na kutengeneza pressure kwa waamuzi. Waamuzi wajione wanakosea, waanze kufikiria tofauti. Ukweli ni kwamba mpaka raundi hii ya nne, raundi ya tano, waamuzi wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama yapo makosa ni madogo sana ya kibinadamu ambayo hayajapelekea athari yoyote ya mchezo, lakini kazi yao wanaifanya ipasavyo. Na mimi niseme kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake, tuache kutafuta sababu za pembeni. Kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake iwe bora. Nimesikia hata mwalimu wa Dodoma naye eti analalamika eti tunafanya kazi kubwa, sijui tunafanyaje. Huyo mwalimu amecheza mechi nne, ameshinda mechi moja, alafu unakuja kulalamika eti Simba Sports Club amekudhulumu. Wewe ungekuwa bora ungetoka sare na Fountain Gate, ungefungwa sijui na Mashujaa na vitu gani. Kwa hiyo watu waache kutafuta visingizio, na kwa Simba hii, watu watasingizia. Yaani kuna mechi, kuna mwalimu atakuja kumsingizia mkewe. Nawaambia mama yangu
Hiyo kaingiaje hapo tena?
Si watakuja kukosa sababu. Najua bana mke wangu bana nilimtumia hela kusema kama kapata, ndio maana nimefungwa hii leo. Sababu binadamu visingizio, malalamiko, hiyo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wajikite kwenye kufanya kazi. Watu waangalie mapungufu yao kiufundi yako wapi, warekebishe, wasitafute sababu nyingine za nje. Haya, mechi ya Simba umezulumiwa, ehe, hizo nyingine umepataje sare tatu? Sijui mnanielewa. Unakuja kuangalia kwamba kumbe mtu timu yake tu mbovu. Sasa amekutana na Simba Sports Club, amechezea pumzi ya moto, anaamua kuja kusingizia. Na yote hiyo ni kutaka kunajis Simba, ushindi wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie tu mwaka huu watatupaka matope wanavyoweza, lakini kazi yetu sisi ni kushinda, na insha Allah tutashinda na hatutamwacha mtu salama.
Semaji,
Kituo kinachofuata?
Kituo kinachofuata ni Coastal Union tarehe 4 ya mwezi wa 10 katika uwanja wetu wa KMC Ghetto pale. Yeah. Ghetto pale KMC. Na of course nao ni mechi ngumu.
Tutakuja kuizungumzia vizuri kwa mapana yake hapo baadaye, na baada ya hapo malengo yetu itakuwa ni kwenda kupata ushindi katika mchezo huo, sababu utakuwa ndio mchezo wa tano, na malengo yetu tumeyagawa kotale, yani mechi tano tano mpaka 30 inshallah.
Za kwanza.
Kwa hiyo tunakwenda kumalizia mechi ya tano dhidi ya Coast, tupate ushindi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tuanze kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu.
Tia maneno kidogo kuhusiana na man of the match Dibra Mavambo Fernandes.
Dibra Fernandes Mavambo amechelewa tu kupewa tuzo ya kwa sababu mechi zote nne ambazo tumecheza Dibra Fernandes Mavambo ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Hakuna siku ambayo Mavambo amecheza vibaya hata siku moja. Dibra ndio yule binadamu ambaye hajawahi kuamka vibaya. Kuna hiyo excuse kwamba
Siku mbaya kazini.
Dibra hana siku mbaya kazini. Dibra Mavambo yeye kila siku kwake mambo ni muswano. Kwa hiyo mechi ya jana amepewa tuzo ya mchezaji bora. Sisi kwetu kama Simba hizi tuzo tunazichukulia kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu inatoa ishara ya kwamba bwana, unajua hii airport hapa mwaka msimu uliopita tukipitaga hapa kuna madriver taxi wanashambulia sana. Sasa hivi siwaoni.
Umezungukwa kabisa.
Unakumbuka ile kuagiza samaki?
Wametota vibaya mno, wametulia kama nani, kama umwagiwa maji au kama wako jando, unajua jando na kelele
Kimya kimya.
Kimya kimya, wametulia, hii ndio Simba, na tutawanyamazisha wote na kuhakikishia tutawanyamazisha wote.
Ubaya ubwela.
Bado hii ndio kwanza mechi ya nne, na kuhakikishia tutapita nafasi hapa, yani hapa baada ya mechi 6 7 hakuna jezi utaona nyingine inavaliwa Tanzania hapa zaidi ya Simba Sports Club ama timu ya taifa ya Tanzania. Na ubaya ubwela into practical, ukianza kufanya kazi na kuelekea Oktoba iko mbali baba.
Na Oktoba haiko mbali.
Kwa hiyo sisi tuzo hizi kusema kwetu tumewanyamazisha. Wana kelele hawa madriver taxi hapa airport. Wanashambuliaga vibaya. Hizi kimya.
Kimya.
Tumewakata kilimilimi.
Semaji, mna clean sheet mpaka sasa hivi hamja?
Alhamdulillah, Musa Pinpin Kamara Spiderman anaendelea kufanya maajabu yake. Mechi ya nne hajafungwa, ni jambo la kumpongeza kwa kazi kubwa anaifanya, lakini sio peke yake, ni kazi ya timu nzima, hasa eneo la ulinzi kwa maana ya backline. Ukitazama namna, najua kuna kitu kimoja watu hawajakiona hivi sasa, kuna ubora mkubwa sana ameongezeka Che Malone Fondoh, ndio ambao unamfanya hata Musa Kamara awe salama mpaka hii leo. Lakini combination ya Che Malone na Hamza
Na Hamza.
imejipa sana kusema kweli. Wametengeneza ukuta wa maana kweli kweli, ni ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Ngome Kongwe na kutengeneza ukuta wa Berlin.
Pazito hapo.
Simba Sports hiyo.
Bwana.
Kwa hiyo inapelekea inakuwa ni ngumu kufungwa kusema kweli, na vijana hawa wanaendelea kuboresha ubora wao kila siku. Imani yetu ni kwamba tutacheza michezo mingi zaidi bila kuruhusu bao, lakini hata kama tutaruhusu bao na tutashinda huo mchezo, isiwe issue sana kwa wanasimba.
Kwa kumalizia, naona kuna makala nyingine hapa nasema hao ni wazee wa kimoko mpaka mteme mate.
Wanajitekenya hao. Wanajitekenya.
Wanacheka wenyewe.
Wanacheka wenyewe.
Kimoko tu.
Mm.
Watajua wenyewe bana. Watajua wenyewe. Sisi haya tuhusu matatizo yao.
Kikubwa pointi 3 sasa hivi ndio kauli mbiu.
Tumehamia huko eh?
Basi tukuruhusu kushukuru.
Tukushukuru.
Asanteni sana.
Kapumzike semaji.
Asante, nashukuru sana.